Mungu ni mwema wakati wote, na Mungu anatupenda kila saa na kila dakika. Kaeni chini. Asanteni kwa kutii. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenifadhi, amekuwa rafiki wa karibu. Bwana asifiwe. Hakika nasikia kunyenyekea mbele zake, hata nikiwa mbele ya madhabahu hii na hata nikiwa mbele ya mafuta mpya ambaye sisi yote tulishuhudia jana. Nasikia kunyenyekea zaidi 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 sana, ni sababu kweli huyu ni Mungu, na ni sababu kama Mungu aliniona ni mimi nastahili kupeana neno ya siku ya leo. Hata sijui, nasikia kutetemeka, nasikia kutetemeka sana nikiwa mbele ya madhabahu hii, na kurudisha shukrani mbele ya Mungu na hata mbele ya hii madhabahu na hata mbele yenu. Bwana asifiwe. Nikiambia Mungu anitie nguvu, ni sababu yeye ndiye hutiana nguvu, ni sababu yeye ndiye hutiana werevu, ni sababu yeye ndiye hufungua macho ya mwili na hata ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasikia kunyenyekea sana, kunyenyekea zaidi, ni sababu hata sijui niseme nini. Kwanza mwanzo wa siku ya leo, hata ni mimi nitapeana neno katika hii madhabahu. Bwana asifiwe. Hiyo sijui ni heshima ya aina gani, hiyo sijui ni aje niseme kama huyu dada yetu, sijui niseme nini. Nikwambia Mungu tu, unastahili, unastahili, unastahili baba yangu. Kwa hivyo nimeokoka, nampenda Yesu. Nasikia kunyenyekea mbele zake sana na kumwambia anitie nguvu nipate kwenda mbele akiwa amenishika mkono, ni sababu najua yeyote ule anashikwa mkono ni Bwana. Hakuna wakati anarudi nyuma, na hakuna wakati anasinzia, na hakuna wakati masikio yake ya kimwili inasikia kitu. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni ujumbe inatuambia tutii Mungu na hata tutii madhabahu yake. Twende na Mungu, ni sababu tukishika Mungu na twende na yeye, hakika atatufungua macho ya mwili na macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote ni kuvumilia katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Iko mnenaji hapa alisema ile dhahabu nzuri inapitishwa kwenye moto. Bwana asifiwe. Ndiposa ikitokea pale inatokea ikiwa safi kabisa. Kwa hivyo wana wa Mungu, tukipitishwa katika moto tujue ni Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa unakaa starehe, uwe unajua hiyo starehe unakaa, ichunguze sana uone kama inaenda namna gani. Ni sababu kama iko mtigiko wa kila aina, ujue huyu ni Mungu na iko baraka pale mbele katika destiny yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukijaribiwa, hata ukikaa namna gani, usiye ukaogopa, ni sababu hakika mkono wa Bwana wa kiume wa kulia unakushika na hakuna wakati inatikika. Bwana asifiwe. Na ukivumilia utapata baraka mingi sana. Bwana asifiwe. Na ndiyo nguvu ni ushuhuda wa dada yetu, akikwambia alikuwa na uoga mwingi sana, na kweli alikuwa na uoga mwingi sana, nilishuhudia mimi. Ni sababu hakuwa hata katika nini, katika yani nafsi zake hakuwa anashikanisha kitu, hakuwa yani, alikuwa na wasiwasi Wa kila aina. Lakini siku moja akakimbia kwangu asubuhi, hata sikuwa nimeamuka, akaniita akaniambia, Wasera, amka. Na mimi nikaamka mbio, nikamuuliza nini shida? Akanielezea shida yake, vile anasikia, vile anasikia. Na tukakula story kidogo, tukarudi tukaomba, sababu alikuwa ananiita tuende kwake, tuende tuombee huko. Nikamwambia pana, maombi tutaanzia hapa. Tukaomba, tukaomba, na kweli hiyo kitu ikatoweka na akawa huru. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia aje siku ya leo, majaribu ni mingi sana, wana wa Mungu, inatutafuta na inatutafuta kwa kila njia na kwa kila hali, kwa mali zetu, hata kwa boma zetu. Tutafanya nini? Tutaita huyu Mungu apate kutushindania. Ni sababu huyu Mungu hakuna kitu anashindwa. Wakati ule nini bishop alikuwa hapa wakati wa kufungua kanisa, na akasimama hapa hivi akatuambia, yeyote atakubali kuendanisha na hii mafuta na kuendanisha na kulingana vile pasta wetu anatuelekeza, sababu yeye anabeba mafuta yote pamoja na hii madhabahu, hakika atapokea baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we ukubali uendanishe na hii madhabahu, na sisi tumefunguliwa macho ya kiroho na hata ya kimwili, ni sababu sisi tunajionea, au hamjionei? Si mnajionea? Hata ushuhuda mmoja ni ule tulikuwa pale katika nini pale junction, tukiwa na hiyo msafara, tukawa tunajadiliana, nani ataiba kigosho, nani ataiba kigosho, nani ataiba kigosho. Na Bwana alilete mwenye kuimba kigosho na ikakuwa tamu zaidi, na tukakuja msafara mzuri na mambo yote ikawa mzuri. Bwana asifiwe. Leo hii tumepata mwimbaji mwingine wa kigosho. Haleluya! Dada wetu amekuja, muone ati Mungu wetu hakawii, hakawii kuleta nini, hakawii kutuletea baraka. Bwana asifiwe. Si hata nyinyi mmefurahia hiyo nini, hiyo ushuhuda. Bwana asifiwe. Dada yetu Mama Jose, karibu sana na ujisikie ukiwa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa baba yako, na usiye na wasiwasi, usiye ukitikika hivi ate unaenda pahali haistahili. Hapa unastahili sana. Karibu sana mtoto wangu, katika jina la Yesu. Wacha tuende moja kwa moja katika Biblia. Neno letu la siku ya leo, kulingana na Roho wa Mungu vile atatuongoza, tutaenda katika kitabu cha Petero. Petero ni wa kwanza, mstari wake wa pili. Tusome hapo mwanzo mpaka 3. Bwana asifiwe. Na sijui kama nitasaidiwa na Kiswahili sababu hii yangu ni ya Kikuyu. Na wengine sijui kama wanashikashika Kikuyu au nisome. Mwenye amepata Kiswahili atusomee. Petro wa kwanza mstari wake wa pili kuanzia hapo 1 mpaka 3.
1 mpaka 3.
Petro wa kwanza mstari wake wa pili kuanzia 1 hadi 3.
2:1 mpaka.
3.
Basi Wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu, mkiwa mmeonja ya kwamba Bwana mwenye fadhili ni mwenye fadhili.
Bwana asifiwe. Katika hiyo Biblia inatuambiaje? Mwonje hii maziwa ya kiroho. Bwana asifiwe. Naenda hivyo ni sababu kweli sisi ni watoto wa AGDC. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuonje hii maziwa, tuone kama ni tamu, tuone vile inatupeleka katika miili yetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tuone vile inatukuza katika miili yetu na kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni mtoto, wewe ni mtoto katika hii kanisa ya AGD. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto na ni lazima uwe chini ya mafuta, uwe chini ya mwito ule mwito naye, ndiposa Mungu wetu apate kukubariki na kukupeleka mbele katika kiroho. Bwana asifiwe. Ningependa tuwe tunanyenyekea. Haleluya. Ziba masikio yako usiye ukasikia ile iko nje. Ni sababu ukisikia ile iko nje utasikia mambo ingine, na hiyo maziwa itakuwa inaambiwaje na Kiswahili, itakuwa imeshokorwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi wito wangu ni kusema tukae katika ile mwito, tukae katika ile uwepo wa Bwana, tukunywe hiyo maziwa, tukue kiroho, tunenepe kiroho, tuone Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Ni sababu Biblia inasemaje? Tuone Mungu wetu ni mwema, tuone Mungu wetu anaojaje. Bwana asifiwe. Tuondoe mambo ile tuko naye. Bwana asifiwe. Tuondoe chuki, tuondoe Mungu, tuondoe kwenda na menendo ile haistahili, ndiposa tuweze kunenepa katika kiroho. Bwana asifiwe. Tusikie mwito wa mchungaji wetu, ni sababu Biblia inasema kondoo inasikia mwito wa mchungaji wake. Bwana asifiwe. Na ikisikia mwito wa mchungaji wake inaangaliaga na pahali imesikia hiyo mwito. Haleluya. Biblia inasema tukikaa katika ile mchungaji wetu na tukikaa kwa huyu mchungaji mwema, atatupeleka kwenye malisho ile mzuri, na tutakuwa tukikunywa maji na tunakula ile nyasi ya green. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwito ile iko hapo katika hiyo nini nafasi, ni tukae tukiwa tunajijua tunakaa namna gani. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Twende katika Kumbukumbu la Torati. Nataka kushikanisha hiyo maneno ndiposa tusikie Roho wa Mungu anataka kutuelekeza namna gani. Twende katika Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia hapo 4 ufikishe 9.
Cokerithia maathani.
Kumbukumbu la Torati 6:4-8. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na kwa maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa kama moyo wako. Nawe uyafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uendapo. Yafunge yawe juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Katika hii neno unaambiwa we Israeli ujue Mungu ndiye Mungu wako. Haleluya. Nataka kushikanisha hii maneno ndiposa iweze kutuingia vizuri. Pale umeambiwa ukunywe maziwa ya kiroho. Haleluya. Hapa umeambiwa shika hii neno na ikuingie katika hata nafsi zako. Haleluya. Hii neno ile unaambiwa uishike na ikuingie katika nafsi zako. Hii ni maziwa ya kiroho. Haleluya. Funza watoto wako njia za Mungu. Funza watoto wako, funza kila kitu yako iko katika nyumba yako, kwenenda na mwenendo ule unastahili katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Ukianza kufunza watoto hata wakiwa wachanga, uwafunze eti kuombea chakula kama hawajakula, huyo mtoto anashika namna hiyo. Bwana asifiwe. Ukiwafunza wakati mnaenda kulala, mnaomba, mkiamuka mnaombea hata kashai, hata wakienda shule unawashika, unawaombea, wanashika namna hiyo. Bwana asifiwe. Na ikiwa namna hiyo unawashika na unawaelekeza katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Hakuna watoto, hakuna mtoto au watoto watatoka katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Wafunze Mungu wa Israeli, Jehova, huyo ndio Mungu wetu. Wafunze kwenda na mwenendo ule unastahili katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko tunaambiwa funza mpaka mwenye kazi ule anafanya kazi katika boma yako. Funza watu yote, funza kila kitu yako yote. Bwana asifiwe. Hiyo ni maziwa ya kiroho tunakunywa. Haleluya. Ndio tuweze kunenepa. Na hiyo mambo tukishika itatupeleka mbele katika madhabahu na katika nini nyumba ya Mungu na hata katika community yetu. Tutakuwa watu wa kupewa heshima. Bwana asifiwe. Ni sababu wakati wote unaomba unaambia Mungu, nipe kibali ya nyumba ya Mungu, nipe kibali ya kukaa na watu wetu wa kijiji, nipe kibali hata ya serikali yetu. Bwana asifiwe. Unaambia hiyo maneno yote uyafungie katika uso yako, yaandike katika uso yako, ifungie katika mkono wako, ifungie katika milangoni yako. Bwana asifiwe. Ndiposa kila mtu ataingia katika hiyo boma anajua hii boma ni ya watu wa mcha Mungu. Bwana asifiwe.
Wacha iwe tepe katika uso wako na katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na ukikaa namna hiyo, hakika hakuna wakati utakuwa ukiogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunyenyekee katika uwepo wa Bwana. Tunyenyekee kila wakati ule tunaenda au tukifanya kazi zetu tuwe tukiogopa. Bwana asifiwe. Hata wakati unafungua mdomo yako kuongelesha dada yako au ndugu yako, unafungua hiyo mdomo ukiwa na hekima, ukiwa unajua unaongelesha mtumishi wa Mungu, ukiwa unajua hata kama ni huyu mtoto mdogo, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mimi hata nikiwa shosho, hata nikiwa mkaa au nikiwa mamii, lazima niwe najua kunyenyekea. Ni sababu Roho wa Mungu ananiambia niwe nikinyenyekea na Mungu wangu atakuwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Naenda tena katika neno ingine, hiyo Kumbukumbu ya Torati. Tunaenda mbio juu masaa ni mbaya. Tutaenda hiyo Kumbukumbu la Torati 13 13 13 verse 1 ikija verse 5.
Neno katika Kumbukumbu la Torati 13, mlango wa 13, 1 mpaka 5. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikitukia hiyo ishara juu ya hiyo ajabu aliyokuambia, akasema, na tuifuate miungu mingine tusiyoyajua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu wajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeani kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kumshika na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Hapo 5.
Enda 5.
5. 5. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa anasema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa kutoka nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukutoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiende, ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako.
Bwana asifiwe. Hapa tu mnaonywa ni Roho wa Mungu na neno la Mungu. Eti ati katikati yenu hata kukikuja nabii au kukuje mtu wa maono Na maono zake awaondoe katikati ya nyumba ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Awatoe katika nyumba ya Mungu, msiye mkamsikia. Bwana asifiwe. Ni sababu pengine huu mwotaji wa ndoto au nabii anakuja kuwapotosha, mtolewa katika nyumba ya Mungu, mpelekwe katika ile njia haistahili. Bwana asifiwe. Ni sababu huko nje tuna mambo mingi sana. Huko nje tuna otaji wa ndoto. Bwana asifiwe. Kuwa na roho wa kusikia hiyo neno, kuwa na roho wa kusikia huyo nabii. Bwana asifiwe. Kuwa na maono ya kuangalia hiyo ndoto inaenda namna gani. Bwana asifiwe. Ni sababu ndoto ni za aina nyingi. Haleluya. Ndoto itakuja namna hii, dada yangu, niliona kulienda namna gani, kulienda hivi, sijui nini, nikaona hata hiyo kanisa mnaenda hakuna Mungu, si uliona hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Ni sababu shetani ni mwerevu sana, shetani ni mwerevu sana, na anakuja na njia tofauti tofauti za kuwatoa katika wema wake. Bwana asifiwe. Nikirudi nyuma kidogo, kabla hatujabadilisha hii jina, wakati ule tulikuwa kwa hii jina ingine, kulikuja wanabii wengi sana na wakasimama hapa na wakasema hii kanisa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Haleluya! Na unabii mwingi umetimia katika ile unabii wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio tunaambiwa tukae tukiwa welevu katika kiroho na katika nyumba ya Mungu kusikia hiyo unabii vile inaenda. Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Halo. Halo. Watoto. Halo. Tuite Mungu atupatie Roho Mtakatifu ndio tuweze kufungua macho yetu ya kiroho ya huko ndani, ile tuliambiwa tukunywe hiyo maziwa ndiposa iweze kunenepa, ndiposa iweze kufunguka, tuone wema wa Bwana. Haleluya. Mtu yote ako kwa hii nyumba na mtu yule amevumilia katika hii nyumba, ameona kama Mungu anaongea ukweli katika hii madhabahu. Bwana asifiwe. Na nikisema namna hiyo, wapendwa, nasema hivi, unabii ni wa aina mingi. Unabii hata saa zingine unapitishwa kwa dada yetu Milika, ni mwenye kunabia. Mnaonaga aje dada Milika? Mnaonaje? Alifanywa mkubwa, lakini uongozi wake hutupeleki vizuri. Mnaonaje dada wetu Jennifer? Anajifanyaga hapo shosho, lakini hata vile anatupeleka hatupeleki vizuri. Bwana asifiwe. Funga masikio yako na baba. Focus what you are focusing. Bwana asifiwe. Sikiza vile hii Biblia inakwambia. Wacha kusomea huko Biblia ingine, halafu inakutoa ile njia, gari yako inakogeshwa ukuta. Bwana asifiwe. Rekei tubuate ngari ĩno itũ ya Jesu Kristo nĩgetha ĩtũkinyie kũrĩ destiny itũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingi nawaambiaga, mkiangalia pale, we unaona nini? Kiwa kama Mkristo, unaona nini? Ukiangalia pale unaona nini? Mimi pahali yangu Nikitazama pale naonaga Kristo, na huyu Kristo ndio Mwokozi wangu. Mimi siwezi nikaangalia nione Mama Gifton, siwezi nikaangalia nione nini, nione Dorcas. Hapana, naangalia naona Kristo, na zaidi ya yote naambia Mungu nipe roho ya kuvumilia, nikae ndani ya nyumba ya Bwana, ni sababu mimi najua nikikaa katika nyumba ya Bwana kuna baraka zangu nyingi umeniwekea na utanipatia wakati yake ikifika. Haleluya! Kwa hivyo tusiye tukafuata hawa watu, tunasifa mambo yetu, ni sababu Biblia inasema, ukiendelea hapo chini inasema hao wenye kuleta hiyo maneno na hao wenye kuleta hiyo unabii na hao wenye kuleta hiyo ndoto zao za kutoa watu ya Mungu katika nyumba ya Mungu, wote watamalizwa pamoja. Kwa hivyo wewe mwenyewe ujiokoe, uachane na yeye au uachane na hiyo manabii ya uongo. Kuja kwa nyumba ya Mungu, sikiza neno la Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui kama nimewachokesha, lakini Mungu wetu atatusaidia. Haleluya. Kwa hivyo tunakaa tunafungua masikio yetu, na Mungu wetu atatupeleka mbele kulingana na mapenzi yake. Haleluya. Tunaenda tukienda tukimaliziana, sikukuwa na neno kubwa, lakini hiyo Mungu amenisaidia. Twende katika kitabu cha Isaia. Twende katika kitabu cha Isaia. Isaia 14. Sorry. Isaia 49 kuanzia verse 14 mpaka verse 14 na kufikisha 16.
Bali Sayuni atasema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako mpaka 16.
Bwana asifiwe. Nasikia vile Mungu wetu anatuambia. Yeye mwenyewe hakuna wakati atakusahau. Haleluya. Hakuna wakati Mungu wetu atakusahau, hata ukiwa namna gani, hata ukiwa aje, hata ukikosa namna gani, sisi tunasahau na sisi tunakuwa na wepesi wa nini, wa haraka Wa kukata kesi. Bwana asifiwe. Ni sababu sisi tu kweli, sisi ni binadamu, sisi ni binadamu. Margaret, ukinikosea leo, pengine nitakusamehea leo na kesho nikusamehee, lakini ukinisamehea siku ingine nitakwambia umenikosea mara mbili. Sasa hii ya tatu siwezi nikakusahau. Haleluya, Bwana asifiwe. Na tunapelekana mbio, lakini Mungu wetu anasema hata ukimkosea mara ngapi na urudi kwake tu na uende useme, oi mama yangu nimekukosea, nisamehe, nisamehe, ako hapo tayari kukusamehea. Haleluya. Mungu wetu ako pale kutusamehea makosa yetu. Kwa hivyo tuko pale, hata kama tulikunywa maziwa ya kiroho tukanenepa kiroho, tukarudi tukateleza, tukaanguka pale kwa matope, amka na ujipanguze na urudi pale na waambie Baba yetu, oi Mungu wangu nisamehe, nionyeshe njia, nionyeshe vile nitaenda. Mungu wangu nifungue macho. Haleluya! Atakufungua macho na ataendelea na wewe na atakushika mkono na hawezi kusahau ni wewe. Haleluya! Biblia inatuambia yeye amekuchora katika mkono wake. Haleluya! Amekuchora katika mkono wake. Kwa hivyo mambo yake yote akiangalia, akifanya nini, anaangalia mkono wake, anakuona, anakusamehe, anaendelea na wewe. Haleluya! Ni sisi tu tunawacha Mungu wetu, ni sisi tu tunasahau, tunaenda na njia ile haistahili. Haleluya! Ndiposa Mungu wetu anatuwasha. Tukirudi kwake na tufocus kwake, anatupenda na anatuita. Lakini pale tunaambiwa mwanadamu anaweza akasahau ni mtoto kwake. Haleluya! Anasahau kabisa kweli. Ni mtoto wako, ulisikia uchungu, ukasikia uchungu hata kulea, ukaenda gharama mingi sana, lakini huyo mtoto iko pahali anavikanga, unasikia hapana. Lakini Mungu wetu anasema hakuna wakati anasahau ni sisi. Kwa hivyo turudie Mungu wetu, tukae ndani ya Mungu wetu, masikio yetu tufungue, tukose kusikia wale wanatutoa katika njia ile za Mungu, katika ile njia Mungu wetu ametutengenezea, turudi kwake na atatubariki. Haleluya! Ni sababu njia ni mingi sana, vile tu nimemwambia hapo mbele, njia ni mingi sana za kwenda kuomba sanamu, njia ni mingi sana za kuabudu ule muovu shetani. Haleluya! Ni sababu ya nini? Leo ni Sunday, na leo saa zingine kazi inatokea vizuri sana pahali unafanyaga kazi, unasema leo wacha tu niende nijaribu. Ukienda pale ni sababu shetani anataka kukutega, unauza pesa mingi sana, au biashara inakuwa mzuri sana. Haleluya! Hiyo bado tu ni kuomba nini sanamu. Haleluya! Hiyo tu ni kuabudu na kukubali wale wanabii wa uongo. Haleluya! Ni sababu wanabii wa uongo ni gani? Wanabii wa uongo si ni ya shetani. Si anakupeleka hivi na anakuonyesha hii njia ndio mzuri. Haleluya! Au wakati ule unajitayarisha kukuja katika nyumba ya Bwana, kukuja ushirika, ndio upatane na wema wa Mungu, upatane na madada na wadugu, muombe, ndiposa ile mambo mlikuwa mna focus iende vizuri. Unakuwa na Kinakuja kinakugonga. Bwana asifiwe. Kama mimi leo nikikuja asubuhi, nilikuwa mgonjwa sana. Wapendwa, mimi nilikuwa mgonjwa sana na nimelala nikiwa mgonjwa, na nikakuja nikasema wacha nijisukume nikuje katika nyumba ya Bwana, na nikakuja katika nyumba ya Bwana na nikakaa pale na nikajaribu kuimba kusifu Bwana, nikasikia nimeshindwa kabisa, hata nikakaa. Si kawaida yangu kukuaga namna hiyo, lakini ya mwisho Mungu amenitendea, Mungu amenipea nguvu, na hata saa hii nasikia nikiwa na nguvu nyingi sana. Na zaidi ya yote ni vile shetani alikuwa anataka kuniconfuse nisilete hii ujumbe katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Si shetani ameshindwa, ameshindwa milele na milele, na anashindwa milele na milele katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Na katika nyumba yako, na katika watoto yako, na katika kazi yako, shetani ameshindwa. Kwa hivyo tufocus katika Mungu, tufocus katika wema wa Bwana, tukae katika hiyo neno la Mungu. Ni sababu tukikaa katika hiyo neno la Mungu inatuokoa. Neno la Mungu inatuambia ni funguo ya kufungua maisha yetu, ni funguo ya kufungua our destiny. Bwana asifiwe. Ni sababu hakika hakuna kitu kingine kizuri. Ukifuata Mungu na ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu vile inatuambia, hii mambo ingine inatufuata nyuma, na hakika inatufuata nyuma, na inakuja kwa wepesi, na inakuja ikiwa na baraka nyingi sana. Haleluya! Ni sababu Mungu ni Mungu mkuu. Mungu ni Mungu wa ukweli. Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo 4:2 inasema, mimi ni Mungu wako, najua matendo yako yote, najua wewe ni moto au ni baridi. Kwa hivyo kuwa moto au kuwe baridi, ni sababu Mungu anasema, ni sababu nitakutupa, yaani nitakutema kutoka kinywa changu. Bwana asifiwe. Afadhali tukae tukiwa tunapumzika katika wema wa Bwana, asituteme, na akitutema kule nje tutapata mashida mingi sana. Haleluya. Tukae tukiwa tunajishunga, tukae tukiwa tunajua tutaingia katika hii nyumba ya Bwana, tukunywe hii maziwa ya kiroho, tunenepe, tunenepe hata kiroho, tukae tukiwa na wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu tutafikisha hapo, na Mungu wa uzima awabariki. Tuombeni. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mfalme, tukiinua jina lako na hata kulitukuza. Asante Jehova hata sababu ya neno lako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu wa Israeli sababu Roho wako Mtakatifu anatuambia Mungu wetu wa Israeli tusifuate manabii ya habari katika jina la Yesu Kristo. Tusifuate Mungu wetu wa Israeli waonaji wa ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakuita utupatie Roho wako Mtakatifu tupate kujua ni wewe unaongea katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ni sababu umetuambia tukunywe maziwa ya kiroho Mungu wetu wa Israeli, ndiposa iweze kutufungua miili yetu na hata akili zetu na hata kiroho zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ni sababu nasema kuna wakati utasahau ni sisi Mungu wetu wa Israeli, ni sababu umetuumba na mfano wako Jehova Jire. Umetuumba Mungu wetu wa Israeli na umetuweka katika mapaja yako ya mkono Katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante mwana wa Mungu, tunanyenyekea Jehova, hata tukiwa katika hii kanisa tunanyenyekea miguuni mwako, upate kutuongoza, upate kutuelimisha, upate Mungu wetu wa Israeli kutufungua hata kiroho, tupate Mungu wetu wa Israeli kupendana mwingine na mwingine. Naomba upendo, utupatie upendo Mungu wetu wa Israeli, hata sababu ya ushirika, hata sababu siku ya maombi tuwe tukikutana mara kwa mara, ndiposa tuwe tukinenepa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante mwana wa Mungu, ni sababu unapenda kila mtu, mfalme wa ajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilo wokovu wa Yesu, wokovu, wokovu wa Yesu, wokovu, wokovu wa Yesu, wokovu, wokovu tulio ushirika wa Yesu, shirika, ushirika wa Yesu, shirika, ushirika wa Yesu, shirika, ushirika tulio. Oh,